Naitwa Lucas Venance Nkelege, afisa mtendaji wa kata ya Chamwino. Kwa niaba ya uongozi wa kata ya Chamwino, watumishi na walimu na wananchi wa kata ya Chamwino, sisi kama uongozi wa kata ya Chamwino tumelichukulia swala la lishe katika umuhimu mkubwa sana, na ndiyo maana leo tumeweza kuungana na wenzetu kutoka shirika lisilo la kiserikali ya NUE, uongozi wa UDOM pamoja na ndugu yetu kutoka Wizara ya Kilimo, ikiwa leo ni maadhimisho ya kuadhimisha siku ya kidunia inahamasisha tutumie chakula cha mikunde mikunde kama maharage, njegere na kadhalika. Sisi kama uongozi wa kata ya Chamwino, kama nilivyotangulia, jambo la lishe kwetu lina umuhimu mkubwa sana, na kama ukiangalia sasa hivi kumefanyika kampeni kubwa ya kuhamasisha lishe katika mkoa wa Njombe ambao alihudhuria Mheshimiwa Rais ili kusudi kupinga na hali ya udumavu, ukondefu na athari zote zinazotokana na upungufu wa lishe. Kama kata ya Chamwino tumeweka mikakati mizuri kuhakikisha kwamba wanafunzi katika shule zetu zote tatu za msingi pamoja na moja ya sekondari wanaweza kupata chakula mashuleni. Na leo hapa tumekuja katika shule ya msingi Chamwino yenye wanafunzi takribani 2500. Lengo ni kuhamasisha lishe, na hii shule inafanya vizuri katika masuala ya kutoa chakula mashuleni. Ukiangalia takwimu zake ni asilimia 89 mpaka 92 wanafunzi wote wanapata chakula mashuleni. Uji kwa madarasa ya awali na chakula cha mchana kwa ajili ya wanafunzi wa darasa la tatu, la nne, la tano, la sita mpaka la saba. Na katika kuona hilo tumeona kuna gap ambalo linatokea. Uji wetu tumekuwa tukiupika, lakini mara nyingi umekuwa ukikosa zile nutrients bora ama makundi yale ya chakula ili tuweze kwenda sambamba na swala la lishe. Hivyo leo tunashukuru kwa wageni wetu waendesha baskeli wote kutoka hili jiji la Dodoma kuweza kuunganika na sisi kuweza kupanda kitalu kwa ajili ya kuonyesha demonstration za vitalu vya bustani ya mboga mboga. Kwa hiyo tutapanda leo bustani hapa na tutaendelea kupanda katika shule zingine, na tunayo furaha tumepokea mbegu bora kabisa kutoka shirika la Anue. Hizi ni mbegu za asili na tutazipanda hapa ili wanafunzi tunapotengeneza uji wao basi tuweze kuchanganya na zile mboga mboga.
Kwa majina naitwa Ezeleda Elia Mongo, ni afisa lishe katika kituo cha afya cha Makole. Nimefurahi sana kujumuika nanyi katika hili zoezi la kuhamasisha mazoezi na pia upandaji wa mboga mboga. Kwa hiyo ninashauri sana kwa sababu tunaelimisha jamii na huwa tunashauri sana jamii itumie mboga mboga na matunda zaidi kwa ajili ya kuimarisha afya. Magonjwa yasiyoambukiza yanaweza yakatibika kwa njia ya chakula, hususan mboga mboga na matunda. Kwa hiyo wito wangu hata kwa watoto wa shule pia wanapokuwa wanakuwa wanatakiwa wale mboga mboga kwa wingi. Ndio maana leo tumekuja kufanya sampo ya upandaji wa mboga mboga ili angalau mboga mboga za majani ziwe zinapatikana katika shule zetu ili tupate watoto wenye uelewa mzuri na wale ambao wanakuwa na afya njema.